Leo tungependa kuzungumzia kitu kinachoitwa manhole au kwa lugha nyingine ya Kiswahili tunaita chemba. Chemba ni aina fulani ya mashimo ambayo tunayatengeneza yakiwa na saizi ndogo kwa lengo la kupitisha maji taka. Kama unavyoona hapa, hii ni hatua ya kwanza ya utengenezaji wa chemba, kwamba bomba zinakutana hapa kwa ajili ya ni kama station fulani hivi ambayo inachukua pipes zote za maji taka kutoka kwenye nyumba ambayo yanakutana hapa kwa ajili ya kupeleka kwenye shimo kubwa la taka. Na kazi kubwa ya chemba ni kwamba ni in case, kwa sababu matumizi ya nyumba huwa yanatofautiana. Wakati mwingine inaweza ukaingiza kitu kwa bahati mbaya kama kitambaa au kitu chochote kinachoweza kufanya bomba za maji taka zizibe. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni hii ni kama work station hivi ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuzibua in case kama kuna kuwa kumeziba, line ya bomba inakuwa imeziba. Kwa hiyo hapa hizi bomba zimekutana. Kwa maana kama unaona hii hapa, hii ni bomba ambayo imetoka kwenye line nyingine na hii ni nyingine na hii ni nyingine. Kwa hiyo hapa hii ni moja, ni kama ni outlet ambayo inachukua line zote hizi hapa kwa ajili ya kupeleka kwenye shimo. Kwa hiyo hapa tumejenga tu hatua ya kwanza, lakini bado tutakuja tukuonesha ikiwa imekamilika baada ya kuifanyia finishing. Na manhole hizo tunasema ni kwamba zinajengwa, kuna ambayo inakuwa inajengwa kwa ajili ya kubeba maji ya kuoga tu peke yake, na nyingine ambayo inajengwa kwa ajili ya kuchukua uchafu ambao unaotoka chooni. Kwa hiyo kwa mfano hii unaiona hapa, hii hapa ni kwa ajili ya maji taka ambayo kwa ajili kama una ya kuoga na yale ya kupigia deki huwa yanaingia hapa kwenye girl trap. Lengo ni kwamba hii inakuwa inahifadhi maji. Kwa hiyo inapohifadhi maji manake inasaidia pia kwa ajili ya kukata harufu isiwe na inarudisha harufu ndani. Kwa hiyo kuna hiyo hapo ambayo sisi tumejenga, lakini pia kwingine kuna iona kama hii hapa. Hii pia ni manhole kwamba ambayo kwa mfano kama hapa unapoona hii imechukua kwenye line ya kwenye jiko pale, imeleta hapa, ni kama hii sasa ndo main ambayo inakuwa inachukua pia inapeleka kwenye chemba ya mwisho ambayo itakuwa inaenda kwenye shimo kubwa la maji taka. Kwa hiyo hapa hii ni pointi ya jikoni. Kama unavyoona pia hapa kuna tumeweka girl trap. Kama kawaida kazi ya girl trap ni hiyo, ni kubakisha maji kwamba ili harufu isiwe inarudi kutoka kwenye shimo kuingia kurudi kwenye nyumba. Kwa hiyo hapa maji yanakuwa yanajaa, kwa hiyo ule uchafu unakwenda, lakini maji yanakuwa yanabaki hapa. Kwa hiyo tumejenga hii sisi kwa hatua ya kwanza, kama unavyoona bado haijafanyiwa finishing. Kwa hiyo tutakuja nikuoneshe pia ikiwa imekamilika na ikiwa na muonekano mzuri. Kwa mfano kama hii site yetu hapa sisi, kiwanja chetu kiko huku kuko chini, kwa hiyo tunalazimika kujaza kifusi baadaye. Kwa hiyo tumezijenga hizi na hatufanyi finishing sisi mpaka tukishaweka level yetu ya kifusi. Tukishakamilisha tayari tutakuja kufanya finishing yetu. Level ni kwamba tukishaweka peva na ile mfuniko wetu basi ije kuwa flat kabisa kama inavyokuwa hapa kwenye hii chamba yetu. Kwa hiyo tutakuja tukuoneshe ikiwa imekamilika. Kwa hiyo kwa kazi zote zinazohusu ujenzi hasa kwenye mifumo ya maji, karibu Justice Pipes Limited. Tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam. Lakini pia tuna ofisi nyingine iko Kibaha Picha ya Ndege, lakini unaweza ukatembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram tunatumia Justice Pipes Limited, na kwenye YouTube channel yetu tunatumia Justice Pipes Limited. Kwa hiyo karibu usubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uweze kuiona kazi zetu. Lakini kama unahitaji kuwasiliana na sisi kupitia simu unaweza ukatumia 0788 860 048. Karibu tufanye kazi pamoja kwenye hii industry ya ujenzi, hususan kwenye sekta hii ya plumbing. Naamini hutaujutia uamuzi wako kufanya kazi na sisi. Asante sana.